Habari za wakati huu, karibuni kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari katika ofisi hizi za Africarries ambao ni moja kati ya wadhamini wetu, wadhamini wa klabu ya Simba. Na huu unakuwa ni utamaduni wetu mpya, utamaduni wa kisasa kufanya baadhi ya mikutano yetu katika ofisi za wadhamini wetu, ikiwa ni ishara ya kutambua umuhimu wa kile ambacho wanakifanya cha kuwekeza ndani ya klabu ya Simba, lakini vile vile kuonesha kwamba kuna uhusiano chanya baina ya wadhamini pamoja na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa mkutano wetu huu wa leo tumeuchagua kuufanya hapa katika ofisi za Africarries ambao ni moja kati ya wadhamini wetu ambao wao wanahusika na uuzaji wa magari ya aina mbalimbali. Mbele yenu tuko na viongozi kutoka ndani ya klabu ya Simba pamoja na kampuni ya Africarries, lakini vile vile kwenye kuonesha kwamba tuko pamoja na wadhamini wetu mbalimbali katika mkutano huu tumewaalika vile vile wadhamini wetu wakuu, kampuni ya michezo ya kubahatisha ya MBet. Ni muhimu wao kama wadhamini wakuu wa klabu ya Simba kuangalia hatua na maendeleo ambayo klabu yetu imekuwa ikiifanya. Kwa hiyo na MBet nao pamoja na wadhamini wengine tumewaalika, na itakuwa tunakwenda kwenye kila shughuli yetu tunakwenda kufanya nyumbani kwa mdhamini wetu na kualika na wadhamini wengine ili waone thamani ya fedha ambayo wanawekeza ndani ya Simba. Mwishoni kulia ni Advocate Alex Ngasa, yeye ni mwakilishi kutoka kampuni ya Africarries ambaye ndio mwenyeji wetu kwa siku ya leo. Yuko hapa kwa kuwakilisha kampuni ya Africarries. Baada ya Advocate Ngasa, anayefuatia ni Adam Mgoi, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, Board of Trustees ya klabu ya Simba, naye amekuja hapa kuja kushuhudia tukio kubwa ambalo Simba tunakwenda kuwatangazia punde si punde. Na karibu yangu hapa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, naye ndio atakuwa mzungumzaji mkuu wa siku ya leo. Kushoto ndio mgeni wetu mkuu, tutakuja kuwaambia ni nani na ndiye ambaye ametukusanya hapa mchana wa leo katika ofisi za Africarries. Kwa hiyo tutakwenda kumfahamu ni nani, amekuja Simba kama nani, kufanya nini na kwa muda gani. Yote hayo mwenyekiti Murtaza Mangungu atakwenda kuyatanabaisha, na baada ya hapo tutapata fursa, ndugu waandishi wa habari, kuuliza maswali kutoka klabu ya Simba, lakini vile vile kumuuliza mgeni wetu wa leo mipango yake ni nini baada ya utambulisho rasmi.
Ndio nashangaa kwa nini, kwa nini
Mwenyekiti, hadharani yako, Watanzania wana Simba wangependa kusikia hasa leo kubwa ni lipi ambalo limetuleta hapa. Karibu.
niambie.
Asante sana kwa maelezo ya awali uliyoyatoa, na nakubaliana na mengi kati ya uliyosema, lakini sikubali kwamba mimi ndio mzungumzaji mkuu.
Nitakutafuta.
Mimi nimekuja
Sina haki. Ndio hawajavaa helmet kwa sababu
kushuhudia na kushiriki kwenye tukio hili. Niseme tu kwamba jambo kubwa ambalo limetusanya hapa hii leo ni kumtambulisha coach ambaye atakuja kuungana na benchi letu la ufundi lililopo kuimarisha na kuweka mambo sawa pale ambapo tunahisi kwamba kulikuwa na mapungufu, na tukijipanga vizuri kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani yaliyobaki. Kwa hiyo tunamkaribisha sana kwa sasa kocha wetu Robertinho ambaye alikuwa anafundisha timu ya Vipers ya Uganda. Kwa hiyo hivi sasa ameungana na sisi. Yapo mambo mengi yaliyotushawishi kuhitaji kandarasi kutoka kwake kutokana na uzoefu mkubwa aliokuwa nao kwenye ushiriki wa mashindano mbalimbali ya Afrika na ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ana uzoefu wa kuishi nchini Kenya, ameishi Rwanda na Uganda, na amefanya mambo mengi makubwa.
Na moja kati ya mambo hayo ameweza kufikisha timu ya Vipers, wameingia group stage, tangu ianzishwe ilikuwa haijawahi kufika. Aliweza kuifikisha timu ya Rayon Sports ya Rwanda katika hatua hizo pia. Lakini pia huyu bwana ni maarufu kwa sababu tunao utamaduni wetu sisi wa mechi zetu zile za na jamaa.